Huyu Kasongo ni kufinish. Kasongo ni kufinish. Wangapi wanasema Kasongo ni kufinish Kumalo? Harambee!
Safi, karibu tena mtazamaji, hapa ni Bonita Media na niite Boniface Owino. Kukumbushe tu mtazamaji ya kwamba iwapo tunakutana kwa mara ya kwanza, naomba uchukue sekunde yako moja ama zako mbili, unaweza kubonyeza alama ya subscription ili wakati wote kuna ujumbe ambaye nimeweka na ambayo nimeweka inakuwa virahisi sana kwako mtazamaji kuupata. Vile vile ningependa kushukuru wale watu ambao tayari washaungana na familia hii. Kazi ambayo mnaifanya ni kazi nzuri sana, siwezi nikakosa kuwapongeza kwa sababu bila nyinyi basi bila shaka Bonita Media haiwezi ikakua jinsi ambavyo inakuwa. Na ni vyema pia utaniambia unatazama video hizi ukiwa wapi, ukiwa uko Kenya, uko sehemu gani ama uko pande gani ya Kenya. Ni wapo uko sehemu za nje ya nchi pia ni vyema uniambie uko nchi gani, ama unaweza ukaniwekea tu bendera ya nchi ambayo upo ili mimi mwenyewe nitajua kule ambako uko mtazamaji. Tukiingia kwenye mjadala, nina mambo mawili ambayo ningependa kuyazungumzia. Jambo la kwanza, kuna mtu ambaye ameniuliza swali asubuhi ya kwamba amejaribu kusikiza sana Rigathi GACHAGUA akizungumza huku akimkashifu William Samoei Ruto hapa na pale, akizungumza kuhusu William Ruto, kuhusu Kithure Kindiki, na hajamsikia Rigathi GACHAGUA akimfoka ama akiongea vibaya kuhusu Raila Odinga. So alikuwa ananiuliza ya kwamba naweza nikalizungumzia tujue ni kwa nini Rigathi GACHAGUA hawezi akazungumza vibaya kuhusu Raila Odinga. Na hapa nina majibu karibu mawili matatu, alafu ndo tuingie kwenye video nyingine. Reason as to why Rigathi GACHAGUA hawezi akamwattack Raila Odinga, three things. Number one, lazima tuelewe ya kwamba there is no single place or there is no single okay, there is nowhere that Rigathi GACHAGUA has got a beef or had a beef with Raila Odinga. That is number one. Raila Odinga hana beef yote, yani he has got no beef with Raila. Okay, they might have that beef of politics. Ya kwamba oh, mara Raila Odinga wanted to do this and Rigathi GACHAGUA maybe felt like it should be done, and then also Raila Odinga kushikana na Uhuru Kenyatta during the time of campaign and all that. But hakuna ile beef yenye imewa collide like the beef that is in between William Ruto and Rigathi GACHAGUA. Remember, kwake Rigathi GACHAGUA, William Ruto is the betrayer here. William Ruto ndo amebetray Rigathi GACHAGUA. Akamdanganya waka campaign pamoja, akachaguliwa na kura za watu wa Mlima Kenya. Baada ya kuchaguliwa akaja akamruka Rigathi GACHAGUA huyu huyu mmoja ambaye alimsaidia kukampeni. Kumbuka Rigathi GACHAGUA jinsi ambavyo anasema kwamba William Ruto is a con man, William Ruto is a liar. Hakuna pale ambapo Raila Odinga aliwahi mdanganya Rigathi GACHAGUA. So according to me, the first reason as to why Rigathi GACHAGUA cannot attack Raila Odinga or has never attacked Raila Odinga is because Rigathi GACHAGUA feels like no, there is nothing wrong that Raila Odinga has done to me. In as much as maybe pengine wameshikana na William Ruto, that is not my problem. William anaweza, you have a choice kushikana na mtu yote ambaye unataka. But mimi kivyangu I don't see that I have a problem with Raila Odinga. Because at the end of the day Raila Odinga pia anaweza kuja shikane na mimi. Unaona? So jambo la kwanza, there is no place that Rigathi GACHAGUA has a beef. Like hakuna pahali popote ambapo Raila Odinga alimkosea Rigathi GACHAGUA. Mtu ambaye alimkosea Rigathi GACHAGUA sana ni William Ruto kwa sababu ya uongo yake. Ndio maana nakuja napata every time akizungumza anazungumza kuhusu William Ruto, not Raila Odinga. Another thing, Rigathi GACHAGUA wants to be one of the most hard, ama anataka kuwa popular, one of the most popular person, especially as much as opposition is concerned in this country. And anajua vizuri kwamba for him to survive all these things, he cannot, you know, you cannot attack someone that maybe you want to learn from. Of course all of us knows. Hata mwalimu huwezi enda uanze kupiga mwalimu, huwezi enda ukaanze kutusi mwalimu. Na wewe mwenyewe unajua vizuri kwamba kuna yale mambo ambayo pengine unaweza ukataka kuuliza huyu mwalimu ili akusaidie. It's very difficult. You can't attack someone that you want to learn from. And one thing I know is that Rigathi GACHAGUA knows that he wants to be apart from Raila Odinga, because ukijaribu kuangalia sasa hivi hakuna mtu ambaye tunaweza kusema kwamba is a strong opposition leader, like someone who can attack the government direct the way Rigathi GACHAGUA does. Hakuna mtu ambaye anaweza kahit the government direct the way Rigathi GACHAGUA is doing. Raila Odinga used to hit the government. So niambie mtu kama Kalonzo Musyoka atajitokeza na aanze kuhit the government, aanze kuambia government kwamba hapa mfanye vizuri, you need to do this, anaweza kufanya?
Mtu kama Martha Karua anaweza kufanya. Okay, Matiang'i I don't know kama anaweza fanya, but one thing I know is that unaona mtu kama sasa, unaona mtu kama Natembeya. Sasa Natembeya and Rigathi Gachagua. Those people can make Natembeya, Rigathi Gachagua, Malala, those people can make a strong opposition. Like they have that courage. Hawana ile hofu ya kwamba oh, watasema nini, watafanya nini. No, especially Rigathi Gachagua and Natembeya. Achana Malala. Malala maybe can be hiding behind Rigathi Gachagua. And then maybe it came after he was taken out of office. So hiyo uchungu. Of course we know very well that hata hii Rigathi Gachagua imekuja kwa sababu ya uchungu. So unaona sasa uchungu yake ndio imefanya sasa watu wakaanza kumjua. Kitambo hakuna mtu ambaye alikuwa anampenda Gachagua. Kitambo hakuna mtu ambaye hata alikuwa anataka kumsikiza Gachagua wakati ambapo alikuwa anashona zile suti zake. Hakuna mtu ambaye alikuwa anataka kumsikiza. Lakini baada ya kutoka kwenye serikali akaanza kufanya mambo yake na kuanza kutuambia mabaya ambayo serikali imekuwa ikifanya, serikali ambayo alikuwa ndani. So watu wakaanza kumsikiza, watu wakaanza kumpa nafasi ya kumsikiza.
Huyu Kasongo ni kufinish. Kasongo ni kufinish. Wangapi wanasema Kasongo ni kufinish Kumalu? Harambee! Ground inasemaje? Ground inasemaje? Ground inasemaje? Harambee! Harambee! Wewe Kasongo, wewe Arap Mashamba, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya kuharibu nchi, aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende?
So number two thing is Rigathi Gachagua might be having a plan of maybe standing in that gap of opposition. Because as far as I'm concerned, I don't think if Rigathi Gachagua is going to vie for the presidency 2027. I don't think, maybe atasupport mtu, lakini mimi mwenyewe sidhani kama anaweza kaingia. And then the third thing, Rigathi Gachagua wants to walk all over the country. Na anajua vizuri kwamba wakati hapa mbele ataanza kutembea nchi nzima, na truth be told, you can't attack Raila Odinga and then still go to his bedroom. Of course all of us knows that. Huwezi ukaattack Raila Odinga and then bado uende Nyanza na wakukubalie. So Rigathi Gachagua is trying to play his cards well. Anajua okay, kama unajua kwa nini anataka William Ruto? Kwa sababu Ruto amekataliwa mpaka kwao. Ruto mwenyewe ashakataliwa kwao. Ndio maana unaona hata Rigathi Gachagua akizungumza vibaya, hata chama cha Rigathi Gachagua chenyewe DCP iko kule upande wa Bomet. Iko Rift Valley. Yaani watu washakubali kabisa kabisa kwamba Rigathi Gachagua chama wanaweza washaingia. So unaona huyo mtu hata kama hata mtu hata watu waseme vibaya kumhusu, hakuna mtu ambaye anabother. Lakini wewe sasa niambie, Rigathi Gachagua attack Raila Odinga, alafu aseme kwamba anataka kwenda Homa Bay, anataka kwenda Siaya, anataka kwenda Kisumu, yani anataka kwenda Nyanza, Luo Nyanza, itakuwa vigumu sana. So Rigathi Gachagua is trying to play his cards well. That huyu jamaa nikimuattack and then mimi mwenyewe nitake kwenda kutembea huko, what will happen? Si nitapigwa mayai jinsi ambavyo Kenyatta alipigwa mayai wakati wa Odinga, wakati alienda Kisumu. So are you seeing those are the possibilities? So Nashi, I think those are the three reasons. Reason number one, Rigathi Gachagua has got no beef with Raila Odinga. That is why he cannot attack Raila. You cannot attack someone that maybe you has done nothing wrong to you. Maybe watu wanaweza wakasema kwamba Rigathi Gachagua alitolewa ofisi kwa sababu Raila Odinga alikuwa anataka kuingia serikalini, that's why alipush for Rigathi Gachagua to be impeached, which according to me I don't think if maybe because the impeachment, there's nowhere the impeachment of Rigathi Gachagua made Raila Odinga famous. Sidhani kama ipo. Lingine, Rigathi Gachagua once his aim is to become a strong person. Remember wakati ambapo Rigathi Gachagua alikuwa anasema kwamba he admires the way Raila Odinga operates as a opposition leader. So that is the foot, that is the step that Rigathi Gachagua wants to take. So for him to take that step, hakuna jinsi ambavyo anaweza kaamua na anattack Raila Odinga. The third thing ni Rigathi Gachagua might be wanting to go to Nyanza, and you cannot go to Nyanza after attacking Raila Odinga. That is a lie. That is one thing that you and I knows very well, that you cannot go to Raila Odinga's bedroom after attacking Raila Odinga and survive. Jambo lingine mtazamaji ni kuhusu this song of One Term and Kasongo. I think Imekuwa it is something that now everybody understands. Kila mtu anaimba hapa na pale, watu ukisikia Kasongo one term, one term, yani everybody is singing that song
Kutoa seal kwa Attorney General unapeleka bedroom yako. Kuchukua government printer unaweka kwa bedroom yako. Shisha. Naona tuko pamoja. Corruption. Harambee. William Ruto. Asanteni sana. Pole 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 nitagukinya. Ha marĩtwa.
everywhere. That is a song that is being sung everywhere, even tuko Kenya, huko nje. So my question is this. Do you guys think that this man is going to survive? Because one thing I know is that if ikifika 2027 William Samoei Ruto atakuwa amechoka sana. Ikifika 2027 William Ruto atakuwa amechoka zaidi zaidi, atakuwa anajua kitu ambacho anaweza kafanya na pale popote ambapo anaweza akaenda. Mtazamaji, ningependa nisikie maoni yako kwenye sehemu ya maoni kutokana na hayo mambo ambayo nimeyazungumzia. Tukutane kwenye video ambayo inafuata ikiwezekana, mtazamaji. Nimekuwa wako Boniface Owino. Bingo.